Kuna mipango Mungu anayo juu yako imeharibiwa kwa sababu ya eneo unalokanyaga, imeharibiwa kwa sababu ya miguu yako imekanyaga eneo lisilo sahihi. Kuna watu wamewekewa limitation na limitation imewekwa kwenye miguu. Kuna watu biashara zao zimewekewa limitation, zimewekewa ukomo. Utafika mpaka hapa lakini hutavuka, utafika mpaka hapa lakini utavuka. Kitu gani kinachoweka ukomo? Ni miguu yako inawekewa ukomo. Kuna mahali unafika huwezi kusogea, huwezi kusogea kiuchumi, huwezi kusogea kitaaluma, huwezi kusogea kimshahara, huwezi kuongezwa cheo. Kwa nini miguu yako imewekewa limitation? Kumbuka ile shule tunakotoka, miguu ndio inayotengeneza position. Kama imewekewa limitation, maana yake unabaki ukipiga mark time pale pale, kwa sababu anasema watafika mpaka hapa lakini hawatavuka. Na mara nyingi sana limitation za namna hiyo wengi tumezirithi kwenye koo zetu. Mwingine anasema ukoo wetu ndivyo tulivyo, ni kawaida yetu, kwenye ukoo wetu hatuna jambo jipya. Nakuta ni ukoo uliowekewa limitation. Nataka nikwambie jioni ya leo, haijalishi limitation uliowekewa kwenye miguu yako, Bwana atakuvusha, Bwana atakuvusha, atakupeleka mahali ambapo ulikuwa hujawahi kuvuka. Haleluya!